Lakini nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikiingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidon. Haya ni maneno ya Yesu akiwa anaongea na moja ya sinagogi iliyokuwako huko Galilaya katika mji ulioitwa Nazareti. Ni maneno yanayomwongelea mwanamke ambaye habari zake zimesimuliwa toka karne na karne, vizazi na vizazi. Habari za mwanamke huyu zinapatikana kwa mara ya kwanza katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Biblia haijaeleza mengi kuhusu mwanamke huyu, imetoa maelezo machache yanayomtambulisha kama mjane wa Sarepta. Sarepta ni mji wa kale uliopatikana katika nchi ya Sidon, kwa sasa ikifahamika kama Lebanon, kaskazini mwa taifa la Israel. Kihistoria, wakazi wa nchi hii ni Wakanaan, na hapa ndipo palipokuwa kitovu cha Wakanaan. Kama inavyohadithiwa na Yesu, palikuwa na ukame na njaa kubwa wakati huo kwa sababu ya ukosefu wa mvua kwa muda mrefu. Janga hili lilisababisha matatizo makubwa ya kiuchumi, kisiasa na kijamii na kupelekea kutokea kwa migogoro mingi katika jamii. Mgogoro mkubwa zaidi ulioshuhudiwa ni ule uliohusisha itikadi za kiimani kati ya wafuasi wa Mungu aliyeitwa Yehova, Mungu wa Israel, na wafuasi wa Mungu aliyeitwa Baal, Mungu wa Wakanani. Ukiachana na vita za kifalme, huu ndio mgogoro uliopewa uzito mkubwa zaidi wakati huo. Eliya akiwa mmoja wa manabii waliokuwepo wakati huo, alishuhudia madhara makubwa yaliyotokana na mgogoro huu, ambapo watu wengi waliuawa na wengine wengi walipoteza mali zao na kuyakimbia makazi yao. Athari kubwa zaidi ziliwapata kina mama na watoto. Wengi wao waliachwa mayatima na wengine waliachwa wajane pasipo msaada. Eliya akiwa mmoja wa manabii wa Yehova aliyetazamwa zaidi wakati huo, alitafutwa kwa hali na mali auawe. Hali hii ilimfanya aishi akiwa na hofu na mashaka. Akiwa katika mazingira haya, alipokea neno la Mungu lililomwambia atoke huko alipokuwa na aende katika nchi ya Sidon, katika mji uliofahamika kama Sarepta. Huko atakutana na mtu ambaye atampatia msaada. Kama kuna wakati nabii huyu alikuwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu, basi ni wakati huu. Alikuwa na maswali mengi yasiyokuwa na majibu kwa sababu ya mazingira aliyokuwa akikutana nayo katika maisha yake kila siku, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni juu ya usalama wa maisha yake. Kabla ya kulipokea neno hili lililomtaka aende Sarepta, alikuwa akiishi mafichoni akimkimbia mfalme wa Israel, Mfalme Ahabu. Mfalme wa Israel wa wakati huo akiwa pamoja na mkewe Yezebel walikuwa ni wafuasi waaminifu wa mungu wa Wakanaan aliyeitwa Baal. Hivyo wawili hawa walikuwa ni waasi dhidi ya Yehova Mungu wa Israel. Ahabu alikuwa akimlaumu Eliya na Mungu wake Yehova kwamba wao ndio wameleta ukame na kusababisha madhara yote haya yaliyotokea wakati huo. Kwa sababu ya mambo haya, Eliya na manabii wengine wote wa Yehova walikuwa wakiuawa kila uchwao. Kwa hiyo safari hii ya kwenda Sarepta kwa Eliya kimsingi ilikuwa ni mambo mawili. Jambo la kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kufanya huduma mahala huko, lakini jambo la pili ilikuwa ni kumweka mahala salama zaidi, ukizingatia kwamba kwa muda mrefu alikuwa akiishi kwa hofu na hakuna kilichokuwa kinaendelea. Akiwa huko Sarepta alipata nafasi ya kukutana na mtu ambaye Bwana alimwagiza kukutana naye. Huyu ndiye mtu tunayemzungumzia hapa, mtu ambaye Biblia imemtambulisha kama mjane wa Sarepta. Mjane wa Sarepta ni moja ya mashujaa wa imani ambao hawaimbwi sana katika nyumba zetu za ibada. Si ajabu kwamba wapo watu wengi ambao hawajawahi hata kumsikia, na kupitia kipindi hiki ikawa mara yao ya kwanza kumsikia. Huyu ndiye mtu aliyemfanya Nabii Eliya kuwa jasiri maradufu zaidi, kipindi ambacho Eliya alikuwa na hofu na mashaka. Ndiye mtu alikuwa kama ngao kwa Eliya na kumsaidia kujipanga upya dhidi ya adui zake, kujipanga upya dhidi ya mfalme Ahabu, dhidi ya Yezebel na manabii wake. Tofauti na watumishi wengi, mjane wa Sarepta hakuwa mtu wa kulalamika lalamika mbele za Mungu, hakuwa mtu wa kukimbia adui, Hakuwa mtu wa kuona haya kwa sababu ya njaa ama kwa sababu ya mateso ambayo alikuwa anapitia ama magumu ambayo alikuwa anayapata wakati huo. Bado tuna mengi ya kujifunza tukitazama ukarimu, uwajibikaji na malezi bora alionyesha kwa mtoto wake wakati huo, kipindi ambacho nchi yake ilikuwa katika janga kubwa la njaa. Aliyefanya yote haya sio kwamba alikuwa na uwezo mkubwa wa kifedha au kwamba alikuwa na cheo, bali kwa sababu ya uaminifu aliokuwa nao sawasawa na imani yake. Ugumu wa maisha haukuwa sababu ya yeye kuwa mdangaji, haukumfanya ashindwe kuwa mlezi, haukumfanya aiache imani yake. Eliya akiwa Sarepta alipata kumshuhudia mwanamke huyu, mwanamke wa shoka, ushuhuda ambao ulimtia moyo, ulimjenga na kumfanya awe imara katika utumishi wake. Tunaona mara baada ya kurudi kutoka Sarepta, hakuwa mtu wa kukimbia kimbia kama zamani, bali aliwakabili adui zake na kufanya mambo makubwa katika taifa lake. Ushuhuda wa mama huyu umetoa mchango mkubwa katika utumishi wa mwisho wa Nabii Eliya. Yesu alikuwa na mengi ya kueleza alipokitaja habari za mama huyu. Hata mimi nina mambo mengi ya kueleza, hasa kwa habari ya uaminifu na ushuhuda wa maisha yake katika jamii yake aliyoishi. Mungu anataka umtazame yeye, usitazame asili ya mahala ulipozaliwa ama asili ya familia uliyotoka, bali umtazame yeye, umwamini yeye na umtumaini yeye kama alivyofanya mjane wa Sarepta. Huyu ndiye mjane wa Sarepta, mwanamke aliyethubutu kumtumikia Yehova katikati ya ngome za wachawi. Baada ya kurudi kutoka Sarepta, tunajua mambo aliyofanya Nabii Eliya mbele ya mfalme wa Israeli na mbele ya waganga zaidi ya 400 aliyokuwa nao mfalme wa Israeli. Mungu alimbariki Eliya na mjane huyu. Wawili hawa walikuwa kama mianga katika jamii zao, walikuwa mashuhuri katika jamii zao na wameacha historia kubwa inayokumbukwa mpaka leo. Niishie kwa kuyarudia maneno ya Yesu katika kitabu hiki cha Luka. Lakini kwa hakika nawaambia, palikuwa na wajane wengi katika nchi ya Israeli zamani za Eliya, wakati mbingu zilipofungwa miaka 3 na miezi 6, njaa kuu ikaingia nchi nzima. Wala Eliya hakutumwa kwa mmojawapo, ila kwa mjane mmoja wa Sarepta katika nchi ya Sidon.